Jina naitwa Elisa Stefano Mungure, ni diwani wa kata Katiti, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, ambaye leo nilikuwepo kwenye kikao cha baraza leo tarehe 28. Kama tulivyosema na amesema mwenyekiti wa halmashauri na makamu mwenyekiti, ni kwamba kikao leo kimevunjwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa sababu ambazo wenyewe tumeshangaa pale ambako amekuwa akimtetea diwani wa viti maalum wa Chadema ambaye mgogoro wake uko ndani ya chama, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ana taarifa zake na kwa barua kwamba ni kwa nini ahudhurii vikao, ni kwa nini alipi posho pamoja na mambo mengine. Kwa sababu ni baraza na ni mkutano ambao ulikuwa una wananchi wengi. Wananchi walishangaa kwa mara ya kwanza kuona DC anamtetea diwani wa viti maalum wa chama kingine wakati wao wawili ni watu wa vyama tofauti. Hicho kitu kimesababisha watu wajiulize maswali mengi, madiwani, wananchi pamoja na watendaji wa halmashauri ambao walikuwa kwenye kile kikao. Na mwishoni kabisa alivyoona kwamba mwenyekiti wa halmashauri anafuata taratibu na kanuni na kuendeleza kikao vizuri, ilifikia mahali akatumia polisi ambao pia watu walishangaa. Kabla kikao kijaanza, mkuu wa wilaya alishaagiza polisi zaidi ya 7 walikuwepo kwenye korido za halmashauri na mmoja ndani. Na baada ya muda alivunja kikao wakati taratibu zote zikiendelea. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ambao nataka kuufikisha pia kwa Wanameru nikiwa kama mwakilishi wao katika halmashauri ni kushangaa kama rais anaweza akamteua mtu ambaye amemwamini kwamba anakwenda kumwakilisha asimamie mapato ya halmashauri ya Meru pamoja na matumizi yake pamoja na kusimamia mambo ya kiserikali, kuona anaacha kufanya hivyo, anavunja kikao ambacho kimetumia fedha nyingi sana kwa sababu ya kutetea maslahi ya wananchi kwa ajili ya mwanamke mmoja ambaye kiutaratibu ambaye anatakiwa ajue taarifa zake ni mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi. Asante sana.